Saa 9 hivi naelekea saa 10 nikaanza tena kuzunguka mitaani na najaribu angalau hata nikute sehemu mtu ameanika nguo nianue. Sasa katika kuzunguka nikatokezea sehemu moja nikakuta nguo zimeanikwa kwenye fensi, mafensi fulani hivi ya miba miba, sasa kuta anafyekwa, alafu sasa kwa juu ndo zilikuwa zimeanikwa nguo. Basi niliangaza angaza huku na huku sikuona mtu. Nikaa nimechukua shati moja nyekundu saizi yangu na suruali moja ya kitambaa hivi ya draft kwa draft nyeupe na nyeusi. Basi nikachukua nikazikunja kunja, nikaa nimetoweka ile eneo mpaka sehemu moja kulikuwa na shamba la mahindi, nikaingia humo. Basi nikavua ile gauni niliyokuwa nayo, nikaa nimevaa ile suruali pamoja na hiyo shati nyekundu. Basi ile gauni da nikaiangalia sana da, nikasema basi wana, nikaa nimeibusu, nikaa nimeiacha mle mle kwenye shamba la mahindi nikatoka. Basi nilivyotoka nikaelekea moja kwa moja mpaka center.
Kwa hiyo uko umeshapata nguo za kiume sasa.
Za kiume sasa. Na zilikuwa zinanitosha vizuri kabisa.
Aha. Mm.
Basi nikatembea hadi center. Basi nikafika center, ilikuwa ni katikati ya mji na kulikuwa kumechangamka sana. Sasa kulikuwa na mti afu kwa pembeni kulikuwa na gorofa linajengwa. Hiyo sehemu inaitwa Kihancha. Basi nikatulia chini ya huo mti. Sasa kama nimekaa pale, akaja jamaa mmoja yupo na mwanamke. Nao wakakaa pembeni hapo, walikuwa wanatafuna sukari nguru wakanigawia. Basi tumekaa hadi mida kama saa 11 hivi. Wakaanza sasa kuongea, kweli huyu atakuja mpaka mida hii? Maki tulielewana tukutane naye kwenye huu mti. Dada yake akasema atakuja, we tusubiri subiri. Basi wakaendelea kusubiri, baadaye akamwambia sasa kama hatakuja wale ng'ombe kesho sijui nani atawachunga, na kesho watoto wanaenda shuleni. Sasa sijui tufanyeje hapa. Basi dada yake akamwambia kama itashindikana itabidi tutafute mfanyakazi mwingine, alafu bahati nzuri ng'ombe wenyewe sio wengi, tutatafuta tu mfanyakazi mwingine, kwani mke wako hawezi kuangalia? Akasema anawaangalia, lakini sasa kazi ya kuchunga hapo hapo upike na kupika inakuwa shughuli kidogo, alafu na mimi sasa hivi na kazi ya tumbaku, kwa kidogo mfanyakazi angepatikana ingekuwa vizuri. Basi tukakaa. Sasa mimi nawasikiliza, ilivyofika mida kama saa 12 wakaanza sasa kusema bora tuondoke. Basi mimi nikamwambia yule jamaa, bwana tafuta mfanyakazi. Akasema ndio. Nikamwambia vipi, mimi naweza nikakufaa? Akaniambia unaweza kuchunga ng'ombe? Nikamwambia ya kwetu kuna ng'ombe, najua kuchunga vizuri tu kabisa. Uogopi? Nikamwambia hapana, yani umri huu niogope, mimi naanza kuchunga ng'ombe nipo mdogo. Akasema sawa, shilingi ngapi sasa nitakuwa nakulipa? Nikamuuliza ng'ombe wako wangapi? Akaniambia ng'ombe wako 14. Nikamwambia utakuwa unanipa shilingi 10,000. Akaniambia 10,000? 10,000 si mshahara wa DC kabisa huo. 10,000 hamna kaka, punguza. Lakini 10,000 unaijua? Nikamwambia ya naijua mimi, kule kwetu mfanyakazi analipwa 10,000, 5,000 anaichunga ng'ombe. Si unipeleke huko kwenu nikachunge? Nikamwambia hamna shida. Hasa huko
Kumbe wewe unasemea kibongobongo yani.
ya sasa mimi nasemea kibongo. Unaona, kumbe kule kwao 10,000 ni hela nyingi.
Mhm.
Unaona? Basi akaniambia kwani kwenu ni wapi? Nikamwambia kwetu ni Magoto. Tanzania. Basi sawa. Yaani shilingi 10,000 ya kule kwenu huku kwetu ni shilingi 100 kwa kipindi kile.
Kumbe mm.
Kwa hiyo sawa. Lakini sasa 10,000 mimi sitaweza kwa sababu mimi ni mkulima tu.
Mm.
Kwa hiyo sitaweza kulipa shilingi 1,000. Kama 500 mimi nitakuwa nakulipa na utaishi tu pale nyumbani, nyumba ipo, sehemu ya kulala safi. Kwa hiyo utapata shida, mimi nitakulea tu kama mdogo wangu. Nikamwambia basi hamna shida. Kumbe huku shilingi 10,000 ni shilingi 1,000. Akaniambia eh. Akaniambia basi sawa. Nizo umeshakula? Nikamwambia hapana, tangu asubuhi ndio. Kwani hapo umefuata? Nikamwambia kuna mtu alikuwa ameniambia aje anichukue nikamsaidie kazi ya hotelini. Kwa hiyo nimesubiri hapo, tumeelewana saa 6 hadi sasa hivi hajafika. Kwa hiyo umetoka leo leo Tanzania? Nikamwambia ndio. Basi hamna shida. Umeshamaliza shule? Nikamwambia ndio. La ngapi? La 7. Sawa. Sasa dada akasema lakini wewe umemaliza shule mbona mdogo sana? Una miaka mingapi? Nikamwambia 12. 12? Kwa hiyo shuleni umeingia una miaka mingapi? Nikamwambia bwana mimi bwana kule kwetu shule ipo mbali. Nimeishia tu la 3. Lakini kuna mtu niishie kumfanyia kazi ya kuchunga ng'ombe, lakini kazi niliyokuwa nafanya ni ya hoteli. Sehemu gani? Nikawa nimemdanganya tu. Basi sawa. Tukawa Wakanipeleka hotelini tukala. Baada